Naam, habari yako mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mpenja TV. Karibu tuendelee kuizungumza michezo. Leo tumepata wasaa mzuri zaidi wa kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Yanga Sports, ALLY Shabani Kamwe. Karibu tumsikilize, ikiwa ni siku chache zimewadia kuelekea mchezo wao mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly Disemba 2 ya mwaka huu 2023. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera yupo MC Jadu ama Jadu mtaalam. Karibu tumsikilize ALLY Kamwe. Semaji? Vipi, mnaona mnaongea mawili matatu hapo?
Niko na msanii namba 1 wa Singeli.
King of Singeli.
Umeita vizuri.
Dula, si nimepatia?
Umetamka wa kizungu, umetamka vizuri. King of Singeli.
Nimepatia?
Ni sawa.
King of Singeli.
Yani bwana.
King of Singeli.
Umefurahi kwa burudani yako.
Bwana nimemkumbuka bwana, hata mimi namkubali.
Namkubali?
Nakutanaga na klipu zake. Kweli, sikumzingatia.
Sisi hapa pia ni mashabiki wako wakubwa sana Cairo. Wanafanya kazi nzuri sana. Kama kuna kitu Mpenja amebarikiwa ni jicho la kuona vipaji. Wewe umekuja muda mfupi, tayari watu wamekufuatilia kazi yako. Mbona mwenzako Jadu ana muda mrefu, lakini hamna anayefuatilia, lakini wewe umekuja muda mfupi, watu wamependa kazi yako. Shikilia hapo hapo.
Shukrani.
Yanga tunakutazama. Hapo hapo kazia. Yanga tunakufuatilia kwa karibu mno.
Sawa, bwana semaji, kipindi King anafanya ya kwake pale, nilikuwa nakufuatilia, kumbe unazirudi.
Niko vizuri. Huwezi kukaa karibu na huo waridi alafu usinukie.
Na msuli huo.
Dula mimi ni mwanangu, dai hadi kabisa. Kwa lazima nifuate. Unajua mimi na nyimbo za baba, mimi na albamu yako yote.
Najua.
Albamu ya nani?
Dula na nyimbo zake kama 30 hivi.
Albamu ya Dula.
Ambazo wasijatoka.
Audio maji.
Ngoja kwanza. Na nyimbo zake ni download kama 30 hivi. Kuna nyimbo Dula mwenyewe kashasahau kama alisha kuimbaga, mimi ninazo. Yeye mwenyewe ashasahau. Ngoja nikonyeshe moja hapa.
Nilikuona kipindi unazirudi bwana, akasema semaji, kumbe hivi vitu vyake bwana.
Dula na nyimbo nitakuwaje? Kuna kuingizwa.
Nipo.
Nimwambiaga hii wa kunizika, anajua. Hii wa kunizika alimbaga na Balaa MC.
Kali sana.
Dula alipiga bonge moja la verse kwenye ile nyimbo. Bonge moja la verse.
Unaikumbuka? Alisemaje?
Jela kuna wengine wana nini?
Mkumbushe.
Gereza kitu kingine bro. Wengine wanaoana wengine.
Amesemaje?
Wendo wa kunizika chafu ya ndio hii bwana.
Ndio hiyo.
Hatari.
Ilikugusa.
Dula anajua sana.
Nilielezea tu maisha ya gerezani yalivyo.
Anaja
Ndio. Sawa, naona hamasa zinazidi kupamba moto yote kuelekea ndio.
Kwanza ngoja hiki kitu kwanza kimenishtua, hebu nione kwanza.
Nini tena?
Unajua ukiona nyimbo zina hii rangi, tafsiri yake ni nyimbo ambazo zime downloadiwa.
Lengipi?
Na nimesikiliza sana.
Sio
Sio zote hizi.
Album nzima kukwambia kaichukua
kwa huu sio, yani huu sio unafiki, yani kweli hali shabiki yangu.
wakukuzika huyu.
Huyu shabiki wako
Si ndio huyu?
Hiyo hakunizika na mimi ndio nyimbo yangu pendwa noma sana.
Huyu chafu yangu. Nilimwambiaga ile nyimbo. Unajua Balaa aliendaga Azam. Baadaye akanifuata akaniambia mimi ni Yanga mwenzako. Nilikutana naye Arusha, kama mimi Yanga mwenzako. Umeona? Sasa atumpunguze kwenye ile nyimbo. Wakunizika. Tutoe sa version yetu mwanangu. Mimi mwambia katika nyimbo Dula ameimba.
Ile.
Unajua Singeli watu wanaichukini Singeli ndani yake huwa ina ujumbe mzuri na inaimbwa katika staili ambayo unaburudika. Sasa hawa walikuwa wanaimba ushikaji, namna ambavyo mtu anakuta matatizo na kila kitu na kila kitu.
Hisia za kweli.
Sasa ile nyimbo ukisikiliza vizuri, Dula aliposema jela kitu kingine bro.
Amekugusa. Hali kwanza utaratibu wa burudani upoje siku hiyo? Maana tunaona tayari mmeshaandaa wasanii ambao watakuja kuwapa burudani wana Yanga, lakini pia Dula kama sikosei pia atakuwepo. Utaratibu upoje?
Disemba 2 sisi Young Africans tunachojitahidi sasa hivi ni kuzitoa mechi kwenye dakika 90 peke yake. Mashabiki wanaokuja viwanjani kuna ambao wanampenda Dula na ambao wanaipenda Yanga. Ukimleta Dula pale, maana yake umemvutia zaidi yule shabiki aje, kwamba anajua anakwenda kupata burudani ya msanii ninayempenda, napenda pia kuiangalia timu ninayoipenda. Tu wao labda hawafuatilii mpira, wanampenda Dula tu. Kwa hiyo akija pale akimwona Makabila na perform, mechi ikianza Yanga tunapata matokeo mazuri, unamchukua yule shabiki. Anakuwa sasa anaipenda club kupitia msanii ambaye umemleta. Kwa hiyo sisi tunafanya mechi zetu ziwe kama mtoko hivi, zisiwe tu mechi. Na ndio maana kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said. Nilimwambia rais ningetamani sana huyu bwana Tabulele aje. Akaniambia tumtafute kwa udi na uvumba, huyu mtu si yupo duniani, tumtafute apatikane aje nchini kwa ajili ya kuja kuperform.
Ulimtafuta wewe
Yes, tulimtafuta, tukazungumza naye, tukakubaliana naye, na hivi ninavyozungumza sasa hivi tayari amefika Nairobi, Kenya, pale anasubiri connect flight atoke pale aingie Dar es Salaam saa 4 usiku ataingia hapa usiku wa leo.
wa leo.
Ataingia pale. Kwa hiyo maana yake hiyo tunaenda kuongeza thamani. Watanzania wengi walikuwa ni Tabu Ley la, lakini hawajawahi kumuona, hawajawahi kusikia hiyo nyimbo. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza watamuona Tabu Ley, lakini pia watapata fursa ya kuisikia nyimbo yote sasa. Watu na YouTube na download wapi? Hamna. Kwa hiyo kana Dula yupo hapa, kwa Dula chapa naye singeli, Mkongo kaimba singeli. Usi mtaalamu.
Wakapiga collab.
Akampitisha kwenye singeli, eh. Kampitisha Mkongo pale, yeye anapiga rumba, Dula anachapa chapa singeli. Tunapata flavor tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaamini wanayanga ambao watakuja Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi wanakuja kupata kitu zaidi ya shilingi 5,000 ambao wanalipia kwa mzunguko. Package iliyokamilika. Tutaenjoy sana. Kwa hiyo nitumie kuambia wanachama wa Yanga, kama haujakata tiketi mpaka sasa hivi, utakuwa unajidhulumu tu nafsi yako. Njoo uiheshimishe klabu yako, njoo upate burudani, njoo uenjoy Desemba 2 inshallah.
Na ulivyozungumza naye mwenyewe kwa mara ya kwanza alijisikiaje na majibu yake ilikuwaje kuwaje? Maana sikosei ulizungumza naye wewe.
Yes, Tabu Ley kwanza alikuwa hajui lolote kuhusu kama yeye ana trend Tanzania.
Alikuwa hajui.
Hajui lolote. Yaani yeye aliimba tu freestyle mtaani, ile freestyle Priva akaichukua, akaitengenezea content, tukaona watu wameipenda, tukaanza kuipromote. Tumepromote, imeshika, imeingia kwenye trending. Kila mtu anapiga Tabu Ley. Tukasema okay, huyu mtu huyu tumtengenezee mazingira sasa aje ya perform hapa. Alikuwa hajui. Kwa hiyo tumemwambia tumtumie zile clip sasa. Bwana unaona? Unaona watu wanakubali na nini, akaangalia.
Watu wanakuwa
Lakini pia tulimtumia ile clip ya goli 5. Ile moja la, mbili la Musonda, sijui Maxi, sijui Azizi. Akaona hii nini, tukamwambia hao ni Yanga walikuwa wanamshughulikia mtu. Akando akapenda, akasema okay, yani nyimbo yangu imeendana sambamba na hichi manyanyaso aliyopata watu hapa.
kilichofanyika.
Kwa hiyo akavutiwa, akasema nakuja. Nataka nije nione Tanzania. Yule anatoka kijijini.
Sawa.
Yaani sio tu Kongo, anatoka shamba, yani interior ndani kabisa. Yaani huko anapotoka huko anakotoka simu ana mwenyekiti wa mtaa. Kiti aite mkutano wa kijiji. Nani na nani una simu yako hapa, ndo anaenda anapelekewa hapa.
Kuna mtu kapiga.
Kama mtu kapiga ndo ana.
Rais.
Kwa hiyo tukamuunganisha pale, amekubali na alhamdulillah anakuja. Anakuja kutugia burudani Tabu Ley.
ALLY Kamwe inaona siku chache zaidi, lakini mashabiki wa Yanga wameipokea kwa uzuri hii siku ya Baka Day. Ni namna gani ambavyo mlikaa mkawaza mkasema mchezo huu mkubwa, siku hii kubwa tukaisindikiza kwa mchezaji wetu Baka?
Sisi tumekuwa na huo utaratibu wa kutoa majina ya mechi kwenye hizi mechi za kimataifa kupitia wachezaji wetu. Tulianza na Maxi, ikawa kubwa zaidi, watu hawakuwa wanatuelewa tunaelekea wapi. Mvua na Maxi watu kama utani hivi, watu wanachomekea kama mzaa. Yaani kama tunafanya joking, unaelewa? Yaani kama ni Joti kasimama na anachekesha watu. Kumbe sisi tuna focus na kitu cha mbali. Maxi ikaenda. Tukaja na Azizi, Mr Funguo, unaweza kuangalia content ya Azizi, tukafungua mlango tukaenda kwenye hatua makundi. Sasa ikaja mechi ya kwanza ya nyumbani. Mechi hiyo ni dhidi ya club namba 1 barani Afrika, Al Ahly. Hiyo ni mechi dume, inamhitaji mtu dume kuibeba. Tumeshaipeleka mechi Kongo, tumepeleka mechi Burkinabe, tunarudisha mechi Tanzania. Na Tanzania tunacheza na mtu anatoka kaskazini mwa Afrika, Mwarabu. Mwarabu ana culture yake ambayo anaamini pengine ndio culture bora. Lakini Tanzania tunacho kisiwa kinaitwa Zanzibar ambacho kina culture ambayo inakaribia kufanana na Waarabu. Kwa hiyo wanaona content tunazopost, wanaona misuli, wanaona si chakula gani, juzi engineer mkataba alikuwa anakunywa kahawa. Kwa hiyo watu wanajifunza pia culture ya Zanzibar kupitia Baka Day. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa mimi naona limefanikiwa sana, kwa sababu mwanzoni tu watu wamelipokea vizuri, watu wana enjoy, palikuwa pana hiyo hofu, atavaa misuli kweli watu? Lakini nimeona misuli imewekwa, yes, misuli inavaliwa.
Unaona na leo umepokelewa hapo hapo.
Dada zangu nao wamekuwa wabunifu sana, wananchi wameanza kutafuta vikoi, wamepiga vikoi. Kwa hiyo naamini Jumamosi pale Benjamin Mkapa tutajaa na tutapendeza kwa misuli ya kutosha sana inshallah.
Dula, umeisikia hii Baka Day bwana?
Mwite King of Singeli.
Leo tumemwona semaji amekuja na msuli, wewe sijakuona nao. Tele mbili vipi? Tunagongelea msuli ama kanzu?
Kwanza aliniambia hilo swala, lakini alikuwa muda ushaenda.
Umeshindwa kuutafuta.
Kaja kunikumbusha yani usiku saa 8 nikasema da, ndugu yangu asubuhi nipate msuli, afu hapa ilikuwa inabidi mapema sana tuwe hapa. Kwa hiyo all in all tumekutana. Kwanza mimi ningevaa msuli kwa mbilingi pale jukwani, sidhani kama yani nisingeshindwa kudondoka. Kwa
Ungogongelea.
kikubwa tu wote tuko hapa. Sisi ni familia kama nilivyokuambia mwanzo. Mimi sikuwahi hata siku moja sawa kama alioneshaga ALLY Kamwe. Mimi ALLY Kamwe niliona kabisa, yani aliongea kabisa kwenye interview kwamba katika wasanii wote mimi Dulla Makabila ndo, yani yeye hakuambia wasanii wa Singeli, alijumlisha wote, Singeli, Bongo Flava, hip hop, mpaka wa Marekani.
Ni kweli Ali?
Yaani kweli?
Kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Yani toka ile siku mimi nikasema ALLY Kamwe hata akitaka nikamwimbie yeye tu sebuleni na watoto wake, nitaenda.
Na unajua na sababu ndoa yangu ipo karibu, nishampa jina. Kwa hiyo Dula anaandaa nyimbo maalum ya kuimba kwenye ndoa yangu.
Unaoa kumbe.
Nakaribia koa. Inshallah mwakani katikati ya Alwatan, katikati ya mwezi wa kwanza na wa pili. Katikati ya mwezi wa kwanza na wa pili.
Aliwata neno mshenga nini?
Yaani nikwambie tu kweli, nisikilize. Huyu anahitaji kuoa. Alwata naye anahitaji kuoa. Mimi naombea tu akili zao zirudi kabla ya ndoa.
Ya Rabbi takabali dua.
Amina.
Amina.
Mimi naombea akili zao zirudi kabla hawajaoa.
Taasisi.
Kwani akili zao zipoje? Akili zao zipoje?
Walikuwa na akili nzuri tu, tunashangaa wameamka wataka kuoa. Kwa hiyo mimi
Alafu walikuwa wanafanya siri.
ubaya wake hili jambo la heri ukiliataki unaonekana huyu vipi anachukia ndoa au kwa vile ndoa zake zinavunjika.
Alafu ukianza kuzungumzia ndoa dua kama machozi za kumnyenga kumlengalenga hivi.
Kama analia hivi.
Anawia.
Basi.
Analia hivi basi basi basi.
Leta tishu.
Nisikilize.
Leta tishu. Basi.
Mambo ya ndoa kwani Dula anakuuma? Ndoa inakuuma.
Hapana, kwa pale na wasubiri tuje kuongea lugha moja.
Kwenye harusi ALLY Kamwe utakuwepo?
Sasa hivi wananitazama kama haters, sawa? Na siku watanirudisha kwa wake zao.
Subiri, kwenye harusi Ali utaperform au utaperform?
Ya Rabbi itikia dua.
Ya nani?
Kwenye harusi ALLY Kamwe.
Mimi ngoja, mimi harusi ya Ali sito perform tu.
Amina.
Nitaimba kama kijana ambaye anatafuta tobo. Usiona mtu ambaye anataka kujulikana. Mimi ni ndugu yangu nitaimba sana. Sawa, kuna ndugu yangu naye hapa pia nitaimba pia shughuli yake.
Aliwata.
Sawa.
Basi tuimbe kidogo.
Alafu kuna Privadinho.
Ngoja kwanza. Ya Rabbi itikia dua.
Amina.
Dula rudi tena kwenye ndoa.
Amina.
Dula, Dula, Dula.
Kisikia ndoa asilie.
Wewe sio mgeni.
Amina.
Amina.
Tuimbe kidogo.
Wewe sio mgeni. Wape mawili matatu.
Ama tumwimbie kidogo.
Nisikilize.
Ya Rabbi takabali dua.
Nisikilize basi.
Amina.
Mimi nataka
Dua ipende tena ndoa.
Amina. Akisikia ndoa asilie.
Amina. Akimwona amepostiwa asiumie.
Amina.
ndugu zangu akili zao ziwarudie. Hayo mwitikii.
Hiyo hataki. Asiumie.
Asiumie. Dula, kwani kuna mtu anapostiwaga wewe unaumia?
Amina.
Hamna bwana, kawaida tunazingua tu, sisi ni watu wa joking. Yeah.
Unakutania.
Kawaida tu, hamna kitu kibaya chochote kinachonifanya eti nitoke kwenye modi.
Kunywa maji, wacha anywe maji, wacha anywe maji, wacha anywe maji.
Niko sawa.
Sawa, Ali, zungumza na mashabiki wako wa Young Africa, siku zimebaki.
Ndoa sio mchezo. Kapiga fundo kama 9 hivi.
Nimegundua ana unafiki ndani yake.
Kapiga fundo kama 9 hivi.
Kubali lakini
Dula mwanangu bwana. Alafu katika watu sasa nikwambie, ndio wanasema big I don't care kwa herufi kubwa Dula yumo.
na hivyo
Kama kinatokea kitu vile mwanangu. Ndio kwanza anaendelea kumuimbisha tu.
sijali wala nini.
Nani anasema mama hawezi kucheza singeli? Ruka singeli. Unasemaje mwanangu? Nchi inapata burudani. Dula sasa hivi atengeneza hela.
Natengeneza hela.
Wanasema Dula ana roho ngumu.
Dula atengeneza hela sasa hivi. Yaani Dula sasa hivi mpenzi wake ni hela. Uongo mwanangu? Sasa hivi Dula anatengeneza maisha.
Yeah, ndio hivyo.
Ndio maana sasa hivi hakuna show kubwa inapigwa nchi hii Dula hayumo. Kwa sababu watu wanajua burudani ya bwana, wanajua ubora wake na anataka atengeneze maisha. Bwana, ulisema wewe ndo msanii wa singeli mwenye hela zaidi, ni kweli?
Alafu kingine sisi watu katai ni watu wa utani, lakini swala mimi kuwa na hela mngelitoa kwenye utani.
Wewe una hela kweli.
Au ni maisha halisi kabisa. Yaani kama kuna utani hiyo umetoe. Hilo ni jambo la kweli.
Kwenye swala la hela.
Yaani swala mimi kuwa na hela sawa sawa labda yale maji yale.
Yale habari.
Ni maji kweli.
Ali, nimesikia peke yangu na umesikia.
Wao jamaa. Kwamba huo sio utani, tumefanya utani eti yani kama maji yani mkiona.
Kuna vitu vya matani.
Tunataniana of course, lakini hilo kwenye utani mngelitoa.
Kwa swala la hela.
Babu mimi sina hela tu. Kuna watu wana hela. Watu wana hela nyingi. Mimi na hela kama nini?
Alafu hiyo nini sasa?
Unajua kama nini? Kama nini kitu ambacho akielezeki. Ali kama anakimbia kama nini? Yaani kampita swala, chui, simba, farasi wote.
Farasi
Haijulikani.
Nini hainaga haielezekagi. Yaani nampenda kama nini? Kama nini? Hujui cha kufananishia. Kwa hiyo ni hivyo yani. Ndio maana umeona miaka yote naposema na hela na hela. Hawezi kutokea msanii wa singeli hata mmoja akasema hauna.
kabisa.
Mungu.
Yaani ni uongo kwa sababu unaona kweli nina hela na vitu ninavyofanya unaona kabisa kweli hivi vitu vinatumia gharama of course. Kwa hiyo yote yanayoendelea ni ya kawaida.
Utaratibu wa juu upoje?
Ha? Juu.
Jezi zile zile ama kuna vipi?
Ni jezi tunaanza kuuzwa kesho inshallah. Yes, kesho mapema kabisa asubuhi makao makuu ya club, jezi za Young Africans pale. Kwa hiyo tunaamini upate pia msuli mpya, uweke na jezi yako mpya, unakuja ukiwa mpya Benjamin Mkapa kupata burudani. Yaani kuna raha Jumamosi kwa sababu Jezi zetu za CAF zimeshafika, tutavaa, tutapendeza, tutakwenda kupiga Tabulele. Yanga tuna raha sana mimi nakwambia.
Hivi ile ulivyosema unataka kumwombea mtu msamaha Mbagala bado inaendelea ama ushasahau?
Kesho tuna event kubwa sana Mbagala. Tunataka tukaonyeshe Tanzania kwamba Mbagala ni mali ya Yanga. Mtu kishakuwa most wanted huwezi kusogea kule. Kwa kesho tuna bonge la event na ndo show ya kwanza ambayo Tabulele atakwenda kuperform kwa wana Mbagala. Kwa hiyo yes, niwakaribishe wana Yanga wote kesho waje.
Anaanzia Mbagala.
Kama hujakata ticket, kesho pia ni siku maalum ya wewe kuja kukata ticket, uweze kuja Benjamin Mkapa Jumamosi. Hii mechi yani kia na yani nikae nafunga naiona kabisa mechi inaingia hii hapa. Wana Yanga wamekuja wamejaa kijani na njano, kumependeza, boli inapigwa mwingi, Profesa Aucho, Azizi, sio Muda, sio Jobu.
Full house ile pale.
Hatari nakwambia. Yaani naiona kabisa hii Benjamin Mkapa Jumamosi. Naiona kwa macho yangu.
Wewe unapinga kwamba oh, si Yanga wajazaji fitna.
Sisi Yanga hatuuzi tiketi kwa watu na majini. Tunauza tiketi kwa watu tu. Watu na majini maana unaweza kuuzia tiketi binadamu, ukamuuzia Sufiani Makata, alafu mechi inachezwa uwanja hauna watu. Alafu tangaza sold out. Kwa sisi tukitangaza sold out tuna uhakika tiketi zimekwisha zote. Sasa hivi tiketi zinakwenda vizuri sana, lakini tumesema tusitangaze kwanza, tusubiri sold out yote, alafu tutangaze kwamba tiketi zimekata.
Nilikuwa tunazungumza na meneja wa habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe wa Yanga Sports. Tumeyazungumza hapa kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly Desemba 2 ya mwaka huu 2023. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KanaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera ulikuwa na Jadu Mtaalamu. Utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana.